Mambo vipi Chidi Boy?
Bwana poa, niambie ndugu yangu.
Safi sana. Bwana, hongera kwa usajili mpya.
Usajili wa nini tena?
Simuona uko kwenye bendi mpya ya watoto wa Buza.
Hapana, hii bendi ya nyumbani. Unajua Mtamba mimi ndugu yangu, sio? Kwa hiyo alipoamua kufanya hili jambo akaona hapa haiwezekani, na ndugu yangu hapa anaitwa Chidi Boy. Umeona, na yeye ndio mkongwe kwenye tasnia hii. Kwa hiyo bila kuwepo yeye jambo litakuwa haliwezi kwenda. Labda ngoja nimtafute ndugu yangu kwanza tufanye jambo. Akaniita tukashauriana tufanyaje. Yaani mipango mingi kwa kweli ni ilinimpa njia ambazo za kufanya. Mpaka sasa hivi unapoona mnapofikia hapa. Na mimi kwa sababu huko nyumbani, umeona. Kwa hiyo nyumbani siku zote hakukimbiliki. Nyumbani ndio kila kitu.
Hii ina maana gani kwamba utakuwepo na Kinaki utakuwepo huko?
Mimi ni mkurugenzi wa Nachinachi. Sijui umeelewa.
Sasa
Kama mkurugenzi wa Nachinachi, huyu Mtamba mimi ni ndugu yangu. Umeona? Na hii bendi ya nyumbani. Kwa hiyo kanipa mimi usimamizi wa kusimamia. Umeona? Isimamie ndugu yangu hii bendi na mimi unipigisha hatua ili mradi tuangalie safari yetu itafikia wapi ama safari yetu itakuwa na mafanikio gani.
Chidi, kwa nini nyinyi wote ambao tuseme ni karibu wote ambao wengi kama si wote ambao mmetoka kwa Mzee Yusuf, nyimbo zenu zinakuwa za vijembe vijembe kumwelekea yeye?
Naam.
Ni kwa nini?
Na vijembe vijembe?
Naam.
Hapana. Nyimbo gani ambayo labda umeona ina vijembe vijembe?
Nyimbo nimehudhuria mazoezi yako ya leo. Hii nyimbo ya pili naona kabisa ina vijembe vijembe kumwelekea yeye.
Nafikiri na hiyo ndo ilokusababishia mpaka watake kuniita kutaka kufanya interview na mimi, sio?
Sasa naona una
Hapana, unajua pale kikubwa nimezungumzia ulimwengu. Umeona, ni ulimwengu, ni kila mlimwengu amepita kwenye ulimwengu. Umeona, sijamkusudia mtu. Hasa siku zote unaambiwa dongo linaporushwa dongo, ukisikia yala ujue huyo ndo lilompata huyo. Lakini sijamkusudia eti mtu fulani ama mtu fulani mtu fulani, hapana. Mimi nimezungumzia ulimwengu kwenye maisha ambayo hata mimi niliyapitia. Ndo imenipa ufanisi kwamba nitengeneze kitu ambacho kinaitwa kadha kadha wa kadha.
hebu sasa tupe future ya unavyoiona bendi hii ya watoto wa Buza. Unaiona baada ya muda gani itakuwa bendi ya namna gani?
Hii bendi sio muda mrefu kwa sababu msimamizi mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe, dokta mwenyewe, umeona, ni mfanisi kwenye vitu, kwenye uongozi tuseme. Kwa hiyo nina imani hii bendi haitoteteleka. Bendi itasimama kama bendi zingine unazoziona. Yaani itasimama. Na mimi ndio maana nikawa na moyo wa kusema ndugu yangu ni msapoti, nisimwache, kwa sababu ana ufanisi wa hili jambo. Ingekuwa ni mtu wa kawaida tu, ni kitu kigumu sana kusema umpata Chidi Boy mweke chini eti akufanyie jambo 1 2 3 4 5. Kitu kigumu. Kwa hiyo kwa kweli ndugu Mtamba amenishiba. Yaani amenishiba, ndio maana ukaniona hapa tangu muda gani nipo hapa nashirikiana na vijana na wapa darasa, umeona, na waongoza kwenye namna moja au nyingine kwamba inahitajika bendi, ndio bendi lazima iwe na nyimbo, umeona. Ndugu yangu mimi nimemtengenezea, sijamtoza hata shilingi moja. Nimejitolea, nimemwambia mimi najitolea. Lakini shairi siku zote mtu akitaka shairi, nafikiri wewe mwenyewe unajua ndugu mtangazaji kwamba shairi mtu hawezi kutoa shairi bure. Maana shairi mpaka 200,000 huko mtu anatoa shairi. Lakini ndugu yangu kutokana na yeye hajaniambia hiki kitu, mimi mwenyewe nimemwambia mimi nitafanya hivi. Huu ndo mchango wangu, kwa sababu kesho na kesho kutwa ajue kabisa ndugu yangu kweli zile fadhila zangu na mimi naona mchango wake ananilipa kwa njia ambazo yeye anazijua.
Chidi Boy, sasa tuitarajie hii bendi mtaani baada ya muda gani?
Hii bendi muda si mrefu, nafikiri hata mwezi hauwezi ukaisha. Hii bendi utasikia inaanza kufanya kazi. Wiki mbili tatu hizi hizi tu, kwa sababu hapa tuko mazoezini, maana tupo kambi sasa. Maana yake tunakamilisha, tukishamakamilisha nyimbo mbili, bendi inaingia studio, kisha rekodi, nafikiri wananchi watapata habari kwamba Buza kuna bendi fulani fulani fulani.
Mama mtoto wako Aisha, mama Hatibu, yeye ni mwimbaji anayechipukia. Kwa nini ukuwaza na yeye kumuingiza huku ama Nakshi Nakshi?
Hilo yule kwa sababu mimi ndo kwanza nilianza kumuingiza kwenye uimbaji. Alikuwa sio mwimbaji. Mimi ni kwa sababu ni msanii, mimi mpigaji, nikaona ngoja na yeye nimfundishe kuimba. Nimemfundisha kuimba mpaka pale alipofikia mchango wangu ndo kama hivi unaona kwamba sasa hivi unakumbukwa mchango wangu. Umeona mpaka pale alipofikia ni nguvu yangu.
Kujitolea kumsimamia mpaka pale kufikia, na yeye nimemwacha na yeye akatafute riziki kwa njia zake. Umeona?
Lakini yeye Aisha wa Chidi Boy amekuwa akilalamika.
Mm, mm,
Hata juzi tumefanya na interview akasema kwamba Chidi amenitelekeza na watoto, yaani anijali kwa chumvi wala sukari, na sijui kama anaweza kunichukua mimi kunipeleka na kinaki.
mm, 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 mm. Aha.
Amekuwa sio mtu wa kunijali kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Hizi taarifa nazo ni za kweli anazozidai,
Taarifa hizi unajua, kwa mwanamke yoyote, mwanamke siku zote anakuwaga sio mtu wa kuridhika, sijui umeelewa. Vyovyote utakavyomfanyia, vyovyote utakavyomsaidia, wewe kitendo cha kumwambia leo sina tu, basi yeye kashabadilika, kashaona kwamba unamtelekeza, kashaona kwamba hutaki kumsaidia. Huo ndio udhaifu aliokuwa nao mwanamke. Kwa hiyo kila mwanaume nafikiri na imani analitambua hilo, ila kama utakuwa mwanaume wewe mtu wa kuyumba yumba, basi na imani kwamba utakuwa unayumbishwa kweli na hautosimama kwenye maisha yako. Lakini mimi nipo straight, nimesimama hivi, iko hivi, hivi iko hivi, leo iko ninacho, basi kiapa na familia, jua unafanya nini. Kuna hili nitalikamilisha, najua ni jukumu langu. Kwa wakati huu sina, basi naomba nipe siku mbili, nipe siku tatu, nipe mwezi, yani ipo hivyo. Napoona jambo hili lina umuhimu kwa haraka, basi hata kukopa mimi naenda kukopa na nilifanikisha lile jambo.
na kwa hiyo si kweli kwamba umemtelekeza kwa zaidi.
Hapana, hapana, sio kweli, kwa sababu yeye mimi siishi naye, mimi na mke mwingine, umeona, yeye mimi nishatengana naye. Kwa hiyo yeye yupo na familia na watoto, kwa sababu yeye nikimwambia mimi anipe watoto, yeye hataki kunipa mimi watoto, anataka akae nao yeye. Kwa hiyo sasa, kiufupi, mimi natoa msaada ama nasaidia familia yangu kutokana kadri ya uwezo wangu, na imani kama angeamua kunikabidhi watoto, haya mengine yasingekuwepo.
Na kwa hiyo utakunambia ikitokea nafasi hapa kwenye bendi mpya ya watoto wa Buza, unaweza ukampa shavu
Kumpa shavu nani?
yeye Bi Aisha wa Chidi kwamba anaweza ukamwambia aje kuimba hapa.
Hapana, mimi kawaida yangu nilivyo sasa hivi, kwanza mimi nina msimamo mmoja ambao tofauti na watu wengine. Mimi unavyoona kwenye bendi yoyote ambayo mimi nipo, basi hatoweza kuwepo na mtu ambaye nina mahusiano naye. Kwanza kwenye bendi yoyote ambayo kuna mtu ambaye nina mahusiano naye, mimi siwezi kufika kwenye ile bendi. Hiyo ndio itikadi yangu mimi, hiyo itikadi kwangu mimi. Bendi yoyote hapo, hata uniambie kuna mamilioni ya pesa ambaye kuna mtu ambaye nilikuwa na mahusiano naye, basi kitu iko never. Na kwa sababu ni kwenye bendi, nikikaa kwenye bendi, mimi msimamo wangu ni kazi tu, kazi na mimi na kazi na watu wafanye kazi. Kwa hiyo kwanza, sina kawaida ya kuwa na mahusiano na mtu ndani ya bendi. Ninapofika pale mimi kufanya kazi, kumaliza kazi, kuangalia mambo mengine.
Chidi Boy, ushawahi kukutana na tukio lolote la kiuchawi kwenye muziki wa taarabu?
Tukio la kiuchawi kwa kweli sijakutana nao, kwa kwamba ni mambo tu ya kiulimwengu, lakini kwa kusema nimekutana nao, hapana, sijakutana nao, ni mambo tu ya kiulimwengu.
Kwa hiyo huamini kwamba kuna uchawi kwenye muziki?
Kwenye muziki hapana, kwa sababu mimi naamini kipaji changu, naamini uwezo wangu, naamini ufanisi wangu. Sasa labda kama kuna mwingine ana mipango yake mingine ambayo anataka anaamua kumfanyia Chidi kama Chidi, mimi hiyo huwaga siipagi asilimia zote.
Mara ngapi ushaokota mademu kwenye taarabu?
Kuokota vipi mfano?
Yaani show imeisha, umemuona, umemtamani.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi itikadi yangu yani iko tofauti sana. Itikadi yangu iko tofauti. Vitu hivyo huwaga sivipagi nafasi kwangu. Sivipi nafasi kabisa.
Kwenye baadhi ya nyimbo hasa zile za mwisho mwisho za marehemu nguli wa Mchiriko Omari Omari, tunakusikia pale unatajwa.
Ndio.
Ulishiriki kwa kiwango gani?
Au mali mimi kwanza kuna wimbo nilimtungia, kuna wimbo unaitwa Sitosahau. Nilimtungia mimi, aliniomba Chidi bwana nitengenezee wimbo mmoja, nikamtungia Sitosahau. Nikaja nikapigia ile Kupata Majaliwa, tulirekodi pale Dhahabu Record kwa Dully Sykes pale.
Umepiga nini wewe?
Mimi nimepiga keyboard, nyimbo zote mbili na kutengeneza melody.
Kwa hiyo unavyoona muziki wa Mchiriko hivi sasa unavyodidimia, unamkumbukaje Omari?
Au Omari tabaki kumkumbuka Omari kama Omari kwa sababu kipaji chake kilikuwa kinaruhusu kumkubali mpaka na yeye akanikubali kwamba kuamua kufanya kazi na mimi, kwa sababu kwanza mimi nilipita kwenye mchiriko, kwa sababu kakaangu mimi alikuwa na bendi anaitwa, ni marehemu, anaitwa Haidari Kesi. Alikuwepo Night Star, yule mimi ni kakaangu kabisa. Umeona, mama yake yeye na mama yangu mimi ni baba mmoja mama mmoja.
Na yeye ndo aliniingiza mimi kwenye hii sanaa ya muziki. Umeona? Kwa hiyo mimi kwenye mchiriku naambii kitu, hamna chombo ambacho nisichopiga. Nimepiga sijui vibakubaku vile vigongo vile, sijui vigoma vidogo, sijui nimeimba, nimepiga kinanda, nikapiga migoma mikubwa. Kwa hiyo kiufupi mimi hiki ni kipaji, sio ngekewa.
Aidali Kesi mwisho mwisho nilimuona akimalizia na Mwenge Jazz.
Yes, alikuwa Mwenge Jazi, akamalizia, bahati mbaya akaja akapata stroke.
Henia. No, hakuwa na henia.
Stroke, alipata stroke. Hapana, alikuwa na stroke, alipata stroke mpaka anafariki, alifariki na ugonjwa huo.
Da, pole sana.
Nashukuru.